Kama yuko tayari, siku ikikutana Simba na Yanga wakakutana sehemu moja, tukakutana kwenye mechi moja, tufungiane naye mimi na yeye roho kwa roho. Yeye aweke roho na mimi niweke roho.
Unamaanisha nini?
Tununue upanga mpya uwekwe mezani, tuweke roho kwa roho, tukae mezani, game ipigwe. Akatwe kichwa. Atakayefungwa akatwe kichwa. Kama yuko tayari, mimi niko tayari, tuwekeane naye roho kwa roho, tuwekeane naye roho kwa roho, Simba na Yanga.
Bana, unaposema mtu anakuwa hakuelewi. Mwalimu ni nani huyo?
Utaelewa, utaelewa. Kama yuko tayari, mimi niko tayari, tuwekeane naye roho, tufunge roho kwa roho. Yeye aweke roho na mimi niweke roho, ipigwe game Simba na Yanga, tununue upanga mpya. Atakayefungwa anakatwa kichwa. Wewe unaijua Yanga wewe? Wewe unaijua Yanga? Wewe unaijua Yanga wewe? Wewe unaijua Yanga? Tumesajili watu 16, mashine tupu, zinapiga, zinafuata, zinakimbiza, zinakaba, zinapiga cross, kipa anadaka sana. Unataka nini?
Msimu uliopita pia mlisajili, mlisema hivyo.
Achana na historia, nishakukataza historia. Tunaanzia na Yanga hii, tunaanzia hapa kwenye Yanga mpya, ndio tunapoanzia. Mambo ya kujua mpira, kutojua mpira utajulia hiyo siku ya tarehe 30 na mechi zinazofuata.
Baba Levo, Baba Levo, umekuwa ukishinda sana GSM sasa hivi.
Hey. Pale GSM.
Na juzi hapa ulisema kwamba unataka kumweka Shilole kwa Carlinhos.
Akeko Coutinho. Sababu Carlinhos. Akeko Carlinhos kwa sababu moja. Shilole ni msichana mzuri.
Kabisa.
Anakiwa kana handsome boy Carlinhos.
Ni Uchebe alikuwa so handsome.
Sasa mambo ya Uchebe mimi hayanihusu. Mimi namzungumzia Carlinhos. Ndo handsome boy ambaye tuko naye Yanga.
Carlinhos alikuwa so handsome.
Nina
Kwa hiyo Baba Levo, wewe unajivunia Yanga kusajili wachezaji wapya kwa handsome boy au kwa uwezo uwanjani?
Wachezaji wenye mvuto na wenye uwezo. Na uwezo utaujulia hapo. Tarehe 30 tunawazindua. Wananchi waje waone wachezaji wao.
Wewe kama shabiki wa Yanga, Carlinhos ulimuona wapi akiperform?
Sasa nilichokigundua sasa ni hawa, usiniulize historia. Usiniulize historia. Usio kaniambia eti Yanga ilizaliwa mwaka gani? Ina manufaa gani kwenye makombe hiyo? Ina manufaa gani kwenye makombe? Kwamba Yanga ilianza mwaka 1934 sijui. Ina manufaa gani kwenye makombe? Sisi tuna Yanga mpya. Sisi tuanzie hapa kwenye hii Yanga. Tuanzie hapa. Tuanzie hapa.
Sikilize. Wanasema usijisifu una mbio, msifu na naye.
Hajui kukimbiza wewe. Eti unamsikia huyu? Unamsikia huyu? Eti usimsifu mwenye mbio, msifu na anayekukimbiza. Nani anatukimbiza? Nani anaweza kukimbiza Yanga? Nani anaweza kukimbiza Yanga sasa? Nani?
Simba,
Nani? Simba ni nini wewe? Tunataka tumbadilishe Simba awe kama kanyau kadogo hivi unakachezea chezea manyoa. Awe kanyau. Unataka kuna mambo ya Simba hapa huyu. Una matatizo gani nini? Ndo nini? Yeye mwenyewe ashapigwa 5 na Vita, akapigwa 5. Na yeye mwenyewe ashapigwa. Ndio maana tumekataa mambo ya historia, hatutaki historia. Tuanzie hapa.
Baba Levo.
Nasema hivi, narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Nendeni mkamwambie Mbwanguruka kama yuko tayari, mimi niko tayari, tuwekeane naye roho kwa roho. Tufunge roho, tununue upanga mpya, tuweke mezani, mechi ipigwe, anayefungwa akatwe kichwa. Mimi niko tayari.
Baba Levo, ni kitu gani cha tofauti ambacho utakifanya siku hiyo? Kwa sababu watu wengi wa vichwa vyao.
Mimi lengo kubwa ni kuja kuwaonesha watu kwamba Yanga sasa hivi haitaki kusemwa tena, sio Yanga kusemwa semwa. Ile Yanga ukiisema unasema watafungwa na wanafungwa kweli. Hii ukisema wanafungwa wanakufunga wewe, unazalilika wewe na mke wako na watoto wako. Unaonekana ni baba muongo, unaonekana baba wa ovyo ovyo, unatabiri vitu vya uongo, mtabiri tambi tambi mwehu.
Wanavyosema wewe ukiwa mbele ya maiki ndio unaisifia Yanga sana, lakini ukijifungia chumbani peke yako
Ni nani huyo aliyesema ambaye yuko chumbani? Nani aliyesema anayesema kwamba nikiwa chumbani naisifia Simba? Mimi ni all in all, tumalizie hapa. Hii ni Yanga mpya, ni Yanga yenye uwezo. Tumesajili wachezaji wenye uwezo wa kukimbiza, kukaba, kupiga krosi, kufunga na kipa anayedaka sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hawana sehemu yote ya kupenyea. Tuishie hapo. Hayo mambo mengine mnaotaka kuyajua, msiniletee mambo ya historia. Historia haimpi timu makombe. Haipi. Kama wao wanasema walitufunga goli 5, sawa, waje tena hapa tukutane nao. Fumua baba, fumua.
Baba utatutoa roho wewe ni mbishi. Nataka funguo la helikopta baba. Lazima tupande wote. Mimi wazazi wangu, baba yangu, mama yangu walikuwa wanashabikia Yanga. Mimi nilikuwa sishabikii Yanga hapo nyuma kwa sababu nitaeleza wazi kutokana na kwamba na namna ambavyo ilikuwa inaendeshwa mifumo na kila kitu. This time mwaka mmoja miaka miwili nyuma tumeanza kuona mabadiliko ya Yanga. Na this time GSM wamefika Yanga, tunaona sasa mabadiliko makubwa. Sawa, kana kwamba ni raha sasa hivi kuishabikia Yanga, ni furaha. Itakuwa ni kitu, ni mtu wa hovyo peke yake ambaye ataisema Yanga vibaya sasa hivi. Sababu atadhalilika. Yoyote ambaye ataisema Yanga vibaya sasa hivi, tafsiri yake ni kwamba anaenda kudhalilika hapo mbele. Mtanitoa roho. Umeona bana? Tarehe 30 tunafanya siku ya mwananchi, lakini baada ya tarehe 30 tunakutana hapo mbele, ndio utajua. Tukiifunga timu yoyote goli chini ya goli 2, hizo pointi 3 nataka niuambie uongozi wa Yanga, hizo pointi 3 tunakuachieni. Lazima tukupige 2, 3, 5, dozen, biashara imekwisha. Fikisheni salamu, waambieni kwamba Yanga hii sio ya kusema semwa tena. Yanga ya kusema sema ishaisha. This time hii Yanga sasa hivi ni Yanga ambayo ina nguvu, ina hela. Tuna wachezaji wametoka nini FC Vita, wana uwezo, mtu anakimbiza na pumzi, anapiga cross, anakaba, unataka nini? Tuna mahandsome tumemtoa. Eh? Mimi nakwambia hivi, kwa Yanga sasa hivi sio Yanga ya kusemwa semwa tena. Yeyote anayetaka kuisema Yanga atadhalilika yeye mwenyewe. Atadhalilika yeye hata paka na mke wake atamwambia nawe unasema wa nini? Umeona umesema tumepigwa. Kaa kimya. Kaa kimya na kuapia kwa Mwenyezi Mungu. Acha tufanye sound check.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.